TSC kwa ushirikiano na jumuiya ya walimu imeendelea na kampeni ya walimu na mazingira bora, ambapo tume hiyo ilitoa wito kwa walimu zaidi ya 450,000 kupitisha ama 400,000, mtazamaji, 450,000 ama kupanda miti mitano kila mmoja. Akizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance, mwenyekiti wa TSC Jamleck Muturi amesema uwiano wa walimu umepungua kwa kiasi kikubwa baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuajiri walimu, ambapo mwaka 2026 tume hiyo inalenga kuajiri walimu 24,000 na katika kipindi cha miaka 4 walimu walioajiriwa watakuwa 120,000. Wakati huo huo, Muturi alipuuzilia mbali madai ya walimu wa shule za sekondari za msingi wanaotaka uhuru wa kujisimamia.
As a commission, we have about 450,000 teachers who are in our payroll. And therefore, we are appealing to all the teachers across the country in line with the presidential directive of planting trees so that the forest cover can be increased to 30%. JS teachers are teaching from grade 7, 8, and 9. And all teachers are teaching primary, I mean, in public schools. So for us, we are recruiting all teachers, we are preparing all teachers, we are taking care of them. We are having what we call multi-agency approach, where the Ministry of Education, the TSC, we are working together to ensure that all our teachers are teaching well, regardless of the level, whether you are in a senior school, in junior school, or even in the grade 6 and below. All teachers, all of them, we are recruiting them together. So all teachers are well prepared to take care of learning in our schools. We are recruiting 24,000 more teachers. That one is actually taking care of the teachers gap and is reducing the teacher shortage that has been there.